Moja kati ya kazi ambazo miaka 5 iliyopita hazikuwa zinachukuliwa serious sana, lakini kuanzia miaka 3 hivi kuja sasa hivi kipindi hiki hapa ni kazi ambazo imekuwa serious kidogo na wengi wamekuwa wakijipatia kipato chao cha kila siku kupitia kazi hii. Nazungumzia videographer wanaowangaza wasanii. Niko naye mmoja wapo hapa, ni videographer kutoka kwa msanii Harmonize kutoka Usafini WCB Wasafi. Wengi wanamfahamu kama Jabulant, utaifahamu historia yake mpaka kuwa na msanii Harmonize na kuweza kujipatia kipato chake cha kila siku kupitia msanii huyu hapa. Jabu, inakuwaje mzee?
Bwana poa, inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kaa, niambie.
Ni muda mrefu sana umekuwa ukionekana na mtu kama Harmonize, wengi wakimfahamu mtu kama Jabu. Jabu hawajui jina lako kamili na safari yako pia kwa ufupi mpaka kuwa na mtu kama Harmonize.
Kwanza kwa majina halisi naitwa Musa Mohamed Bakari, hilo ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu, but jina ambalo natumia kwenye harakati zangu au jina ambalo lipo official kwa michongo yangu yote naitwa Jabulant Official. Yeah.
Kwa nini ukaamua kulitumia labda Musa Official na vitu vingine?
Amna, unajua kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu na kila jina lina, yani kwamba kila kitu tu kina sababu. Hata jina langu pia, kwa nini imekuja Jabu? Basi kulikuwa na sababu mpaka ikaja Jabu.
Kabla tujaenda kwenye historia ya wewe mpaka kukutana na Harmonize, Jabu ilikuwaje mpaka ikawa kutoka kwenye Musa?
Nakumbuka mimi nilikuwa naishi Mwananyamala, nimezaliwa Kinondoni Mwananyamala. Sasa baada ya kuhama Mwananyamala kuhamia Ukonga ambapo mpaka sasa naishi, kuna jamaa alikuwa ni mshikaji tu pale pale mtaani. Alitokea tu akaniita, bwana da, we bwana wa maajabu. Sio Jabu, wa maajabu. Ah, we dogo bwana wa maajabu kweli wewe. Unajua zile wa maajabu kweli. Wa maajabu. Sasa ikaenda tu mtaani wakawa wananiita wa maajabu. Kila mtu ananiita wa maajabu, wa maajabu, wa maajabu. Likawa tu jina langu hivyo yani wa maajabu. Sasa mpaka mwenyewe tu nikaona ni jina ambalo watu washalizoea au sio bwana, na jina ambalo lishakuwa tu kubwa, kwa nikaanza tu kulitumia hilo hilo. Yes.
Okay, wa maajabu alikumshtua bosi wako, sababu naamini ni jina ambalo umeanza kulitumia baada ya kidogo katika harakati hizi za kupiga picha na nini.
Baada ya kuingia nikawa sasa official nafanya kazi na Harmonize. Yeye alikuwa ana sababu zake, akasema unajua mimi naamini katika vitu vyake mwenyewe anavyoamini. Akasema kwamba jina lako wa maajabu ni refu sana, litampa mtu shida kulitamka wa maajabu, kwa hiyo lazima tulifupishe au tutafute jina lingine. Nikaona kubadilisha jina itakuwa sio poa, kwa sababu watu wengi mimi mtaani kwangu washanijua kwa hilo jina la wa maajabu. Sasa cha kufanya tukalifupisha tukapata Jabu. Yes.
Safari ya kutumia jina Jabu na maisha kuwa Jabu yakaanzia hapo.
Yakaanzia hapo baada ya kukutana na Harmonize na kuanza kufanya naye kazi.
Okay, sawa, wengi wamekufahamu kama videographer wa Harmonize, lakini naamini kabla ya kufikia au kufika kwa Harmonize kuna maisha ambayo Jabu alikuwa nayo, na japokuwa sasa hivi maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa, lakini tutaka kumfahamu Jabu wa miaka ya mwaka mmoja nyuma kabla ya kuwa na Harmonize. Ilikuwaje safari yako mpaka kumfikia mtu kama Harmonize?
Yani kiukweli kwamba haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, na mimi pia afu pia kitu ambacho huwezi ukaamini, sikuwahi kufikiria kwamba one day nitakuja kuwa videographers wa msanii yoyote, sio Harmonize yoyote, sikuwahi kufikiria. Japo nilikuwa tunafanya harakati zangu mtaani na nini, lakini sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba da bwana mimi na shoot au napiga picha mtaani, one day nije kufanya kazi na msanii yoyote, sikuwahi kufikiria. Imetokea tu automatically nikawa nafanya kazi na Harmonize. Yes.
Okay, kiufupi yani, mimi naamini huwezi tu ukatokea yani ikawa tu Harmonize huyo hapa. Kuna safari fulani ambayo Jabu aliipitia, mihangaiko ya hapa na pale, kama vijana tunasema hustle, mpaka kukutana na mtu kama Harmonize.
Ya ilikuwa hivi, unajua mimi niko mtaani nafanya harakati zangu na shoot nini video music, harusi na vitu vyote ambavyo vinahusiana na video production. But hiyo siku nakumbuka nimetoka kwenye harakati zangu, ilikuwa jioni, umeona, nikafungua Instagram na nini. Baada ya kufungua Instagram nikakutana na DM. Kuna mtu wangu wa muda mrefu niko naye tu, mshikaji wangu. Yeye aliona ile post, alipost Harmonize kwamba anahitaji videographers, kwamba labda wewe ukiwa na mtu yoyote ambao una imani anajua hizo kazi basi mpe ile tangazo. Basi kweli mimi nikachukua namba na nini, nikawacheki Wasafi.
Alikuwa ni rafiki tu au mtu wa karibu kwa namna gani?
Yani short kwamba alikuwa tu rafiki, ni mtu tu wa karibu yangu ambaye tunasaidiana vitu fulani fulani. Yes. Kwa hiyo baada ya kuona ile posti nikachukua namba Afu huwezi ukaamini, unajua maisha ya mtaani mwanangu, yani mfukoni yenyewe niko na jelo tu. Unajua jelo ile. Alafu ile namba nikicheki pale ni Halotel, alafu mimi natumia Tigo. Basi ile jelo nikaona ah, mwanangu ngoja tu ninunue hata vocha tu. Nikachukua vocha nikajiunga nikatwanga simu. Alafu kwamba sikuwahi, yani katika safari yangu ya hizi kufanya videos, kufanya nini, sikuwahi kufanya interviews yoyote, labda sijui kwenda kwenye competition yoyote sijawahi kufanya. Au sio? Basi kweli mimi nikapiga simu nini, wakaniambia basi kesho tokea Wasafi pale headquarter. Basi kweli, lakini sasa katika akili yangu nikasema kwamba nikifika pale naweza nikawa ni mimi tu Jabu wa maajabu sasa. Naweza nikawa mimi tu peke yangu na nini. Kilichotokea asubuhi, unajua Wasafi nilikuwa sijai kufika, nikaulizia mpaka nimefika. Baada ya kufika pale nikakutana na umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatari baba, watu kibao. Nikasema sasa leo kweli tutafanikiwa, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alipanga ije kwa hivyo, basi nikafanikiwa, ikawa hivyo.
Kunapotokea issue ya Wasafi kumekuwa kuna attention kubwa sana. Wewe perception yako ilikuwa ni kwa nini ulihisi kwamba utakuwa ni peke yako, alafu ilikuwaje pia ulivyokuta umati wengi wa watu?
Unajua nilipofika. Alafu chengine kwanza mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba katika maisha kila mtu ana riziki yake, na riziki ya mwanadamu Mwenyezi Mungu yeye ndo anafahamu, si ndio bwana? Sasa kwa hiyo kwamba mimi sikutarget, yani sikuwa tuna mawazo kusema kwamba labda nikanani, sema nikasema ngoja tu nikajaribu, au sio? Basi tumefika pale, competition ikaanza, tumefanya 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 tumefanya. Mwisho wa picha baada ya kufanya walivyovihitaji wakasema tutawapigia simu, acha namba yako ya simu tutakucheki. Basi huwezi ukaamini nimekaa ndani ya wiki kama mbili hivi. Yaani mimi naangalia tu simu, yani naangalia tu simu, mbona wapigi simu? Mbona wapigi simu? Na alikuwa anafanya hiyo interviews alikuwa anafanya Mzava, Elisi Mzava. Yes, yani yeye ndo alikuwa anafanya hiyo interview. Basi mwisho wa picha, end of the day kwamba siku niko zangu tu mtaani nimechill, akanipigia Elisi Mzava, naona Mzava anapiga simu, kapokea, inakuwaje bro? Ah, poa, inakuwaje fresh. Sasa Harmonize atakupigia simu hapo hivi na hivi. Akamwambia poa bro, haina noma. Ah, mwanangu unajua sijaamini. Anakata tu simu yani. Harmonize anapiga simu. Yaani ni kitu ambacho kwanza dai bwana sikuamini, unajua yani katika maisha yangu sikuamini, alafu kwamba ukiangalia Harmonize ni msanii mkubwa na nini.
Okay, hapo hapo ilikuwa ni haujawahi kuwa na mawasiliano na msanii tuseme kwa kipindi hiko, yani kuwa na ile msanii kukupigia kuhusiana na kazi na nini? Sababu ulishtuka na kuogopa pia.
Amna, ilikuwa hivi, wasanii nilokuwa nao ni wale ambao sio watu ambao wanawajua sana, ni watu tu wa kawaida nani.
Kama kina nani hivi?
Kwa kipindi kile watu ambao nilikuwa na mahusiano nao labda Stereo, kwa sababu ni mtu ambaye tunaishi naye kule kule Ukonga, au sio, na wengine wengine tu wa kawaida ambao niko nao, lakini sio kusema kwamba wasanii celebrity kama hao kina Harmonize, oh, sikuwahi kufikiria bro. Yani ni kitu ambacho mimi namuona tu Harmonize kwenye red, kwenye TV, kwenye my Instagram, wapi, my YouTube, au sio? Lakini sikuwahi kuwaza kufanya naye kazi pamoja, wala sikuwahi kufikiria kama naweza hata kukaa naye hivi au hata kunipigia simu. Lakini sasa siku hiyo simu yake mwanangu, afu niko studio kwa mshikaji wangu fulani anaitwa Dax Ukonga, nimetulia, ananipigia simu, ananiambia nakuaje mwanangu, fresh da.
Simu yake.
Eh bwana, sasa 1 2 3 sogea sehemu fulani nini Sinza tukutane. Nikamwambia poa. Da bwana, nilikuwa napiga michongo yangu pale midogo midogo, nikaachana nayo, nikaenda home nikajiandaa nini fresh, nikatembea. Au sema nimekuja mpaka hapa fresh, nimekuja ofisini. Kanielekeza baadhi ya vitu, akasema mwanangu bwana, 1 2 3 tunaanza kufanya kazi na nini. I swear kwamba sikuamini kwanza. Alafu ndio ilikuwa first time nakaa naye naongea naye ile da eti Harmonize bwana, unajua katika mind yangu sikuwahi kufikiria kwamba naweza nikakaa na Harmonize siku moja kupiga naye story. Basi ndio imekuwa hivyo tokea hapo mpaka leo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kukutana na Harmonize mpaka leo hii niko hapa.
Kuna tokeaga misunderstanding kwenye kazi mpaka inapelekea hatua ya nyie kwa nyie kutokuelewana. Hiyo ipo.
Kawaida hiyo ni kawaida.
Okay, inatokea
Yes, hiyo ni kawaida, inatokea kwa sababu unajua hii kazi ukiachana na yote, yule mimi ni boss wangu. Sometimes tunakaa tunacheka, tunaongea kawaida, sometimes hatuongee mambo ya kazi, au sio? Hivyo kwa hiyo kuna muda pia tunapokuwa kwenye kazi, yeye kama boss lazima atetee kazi yake, lazima akiona kuna vitu viko tofauti lazima anielekeze, kwa sababu unajua before mpaka sasa hivi unaniona nimekuwa Jabu, unasema da, Jabu anafanya kazi nzuri, anapiga picha nzuri, sio na nini. Tambua sikuwa hivi. Yeye ana vitu vyake ambavyo anavihitaji na ananielekeza mimi. Kwa hiyo mimi kwa kuwa naipenda kazi yangu lazima nimsikilize bosi wangu anataka kitu gani. Ah, bwana mimi napenda vitu fulani, napenda picha zangu ukipiga naweka rangi fulani, weka hivi, weka hivi, drop zangu ukifanya, mfuatilie mtu fulani.
Sana sana alikuwa ananiambia muangalie sana Lukamba. Alafu isitoshe mimi sikuwahi kuwa videographer wa msanii yoyote. Kwa hiyo sijui na sijai tu kufanya hizo nani. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana Lukamba, nilikuwa namfuatilia naangalia drop zake, naangalia picha na watu wote ambao wanapiga piga mapicha. Japo najua kushoot, najua ni, lakini unapozungumzia swala la videographers, anafanya kazi ya video tofauti na mtu mwingine.
Kumekuwa kuna zile kuto kukubaliana. Lukamba ni mtu ambaye alikuwa akikuumiza kichwa kwa muda ambao uko na unafanya kazi na Harmonize, na ni kwa kiasi gani pia?
Ipo hivi. Unajua changamoto kwamba yeye bosi wangu mimi Harmonize alikuwa anasema, "Da Jabu, unajua kinoma." Asinge, yani nisingefika hapa nilipo. Lakini yeye alikuwa ananipa changamoto. Japo si kwa mfano nafanya kazi nzuri, lakini anakwambia, "Ah, wangu unafanya kazi gani wewe? Mbona hivi unashoot hivi? Mwangalie mwenzako anavyofanya." Kwa hiyo ile ni changamoto, ananipa changamoto. Sasa mimi inaniumiza sana kichwa na kaa naona, kwa Lukamba anafanya nini? Au mtu fulani anafanya nini? Kwa hiyo nazidi kuwafuatilia wanachokifanya kwamba hawa wanafanya hivi. Kwa hiyo sasa mimi naangalia wale na mimi mwenyewe naongeza cha kwangu nilichokuwa nacho, basi end of the day mpaka mwisho wa picha nafanya kazi nzuri. So kwamba kwa mfano tumetoka kwenye event yoyote, kwanza naweza nikakaa naye, tunakaa naye na edit naye, unajua eka hichi, eka hichi, eka hichi, eka hichi, eka hichi, eka hichi, kwa sababu alikuwa aniamini sana na nini, lakini end of the day kila siku navyozidi kwenda na nazidi kufanya kazi, najikuta kwamba ananiambia tu, mwanangu Jabu, edit tu 1 2 3 4 5. Mimi nakaa mwenyewe na edit, na nikimtumia hatoi kosa lolote, anaipandisha. Nikiona kwamba nimemtumia alafu kashaipost, naona kwamba hii the best.
Ni kazi ipi ambayo imewahi kukugombanisha wewe na boss? Ni kazi ipi ambayo uliwahi, yani ulimuona mtu yani Harmonize wa tofauti, yani na yule ambao umemzoea kila siku kuishi naye? Naamini hayo ipo kwa sababu kwenye kazi kuna ups and downs, hatupatii mara zote, kuna kukosea pia.
Kwa kusema ukweli hapana, ila at the sometimes huwa inatokea unaweza ukaenda sehemu ukashoot. First tukishatoka kushoot, unajua yeye anapokuwa yupo kwenye event anakuwa na kitu chake ambacho yeye kashakiweka ndani ya akili yake, anaona hapa Jabu akishoot hivi kwa kwenye editing pale tutafanya hivi na hivi na hivi. Sasa sometimes unakuta umetoka tu kushoot, akwambia hebu naomba kamera niangalie. Anaangalia, anaona kile kitu alichokitaraji hajakipata. Lakini sasa unajua ugumu wa kazi, yeye ana perform na nini, lakini hajajua mimi nimekutana na changamoto gani mpaka kile kitu chake hajakiona kwa wakati. Ushaona? Kwa hiyo unakuta ana mind, kwa nini hivi na hivi, umeshoot vibaya, umefanya nini? Kwa hiyo nani tu hivyo inapita, lakini fresh, maisha yanaendelea.
Naamini ustaa una mambo mengi sana. Wewe unaniambia ni mtu wa Ukonga, changamoto za masuala ya usafiri, daladala hivi, na wewe kuonekana mtaani. Unajua maisha ya Ukonga ni maisha fulani ambayo tuseme kama hood, yani utakatisha hapa, utaenda kwa jirani, yani maisha fulani hivi hamna, sio kama maisha ya Mbezi ambayo kila mtu na geti lake na vitu hivi. Kuna namna yote maisha ya ustaa yamebadilisha maisha yako, yani umekuwa Jabu ambaye sio yule ambaye watu wengi wamekuwa wakimwangalia wakimtegemea. Sasa hivi labda kuna kona kona nyingi unapita, ukitaka kurudi mtaani unasubiri mpaka giza liingie na nini.
Unajua kwanza naweza kusema kwamba Jabu ni yule yule ambao watu before walikuwa wanamuita wa maajabu. Ni yule yule, sijabadilika chochote. Ila tu unakuta nashindwa kwanza kuwa pamoja na wale watu wangu wa zamani kutokana na position nilokuwa nayo. Unajua sasa hivi mara nyingi sana katika maisha yangu tuseme, mara nyingi sana mimi nakuwa nawaza kazi, nakuwa niko busy, au sio bwana, nakuwa niko busy sana. Kwa sababu yani hivyo harakati haziishi, leo umetoka hapa, umetoka pale, umeenda hivi, umeenda hivi, umeenda pale. Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa mengi. Kwa hata mtaani pia ukuta, jamaa vipi mwanangu hivi na hivi. Kila mtu anaongea la kwake. Mara mshikaji anavimba, mara mshikaji anafanya nini, lakini mimi sipo hivyo. Na pia kwenye swala zima la usafiri, unajua nafanya kazi na mtu mwenye brand kubwa, Harmonize. Unapozungumzia Harmonize unazungumzia brand kubwa, na unapozungumzia Harmonize unazungumzia Harmonize, unazungumzia WCB Wasafi. Ushaona bwana? Kwa hiyo haijalishi mimi napata kiasi gani, sawa, lazima niishi maisha ambayo yanaendana na link ambayo niko nayo. Nisitaki kuishi tu maisha kwamba bwana hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo lazima mfumo wangu wa maisha ubadilike. Zamani nilikuwa nikiamka natoka tu naingia kwa mwanangu si wapi wapi wapi, lakini sasa hivi naweza tu siku nikasema leo nipo home, basi nakuwa tu niko nyumbani, shinda tu magetoni nafanya michongo yangu basi mpaka usiku, labda nimetoka naenda kwa mwanangu fulani kwa appointment, mwanangu uko wapi? Niko home kwangu, poa, nakuja basi, nakuja kucheki.
Hivyo. Lakini kuna muda inakuwa inanipa wakati mgumu, unajua mpaka maisha fulani uyazoee. Sisi wenyewe watoto wa mtaani tushazoea maisha fulani, umetoka tu pap, umeingia dukani, umefanya, lakini kuna maisha lazima uyapunguze kutokana na link uliokuwa nayo na sehemu ambayo unafanya kazi, kwa sababu mimi Jabu nikienda tofauti kupitia mimi na uwezo wa kumchafua bosi wangu au akaonekana, sasa mbona Harmonize yupo hivi afu mtu wake anafanya kazi yupo hivi anaishi hivi. Kwa hiyo lazima nijitahidi kuishi katika mazingira fulani.
Moja kati ya wasanii ambao wanatajwa kusafiri sana kibongo bongo ni Harmonize, na amekuwa na safari nyingi ambazo kwenye muziki wetu zimekuwa zikileta faida nyingi sana. Tuna EP ya Afro Bongo ambao wamewashirikisha wasanii kibao, lakini pia tuna kazi zingine kibao ambazo zimetoka kwa wasanii kutoka nje featuring Harmonize au pia yeye akiwa amewashirikisha. Kwako wewe safari kama zile zimeleta michongo gani kama videographer? Tumeona kwa msanii Harmonize zimeleta collab na vitu vingine vingi. Kwako wewe kuna kazi labda umefanya na wasanii wale wa nje, labda ka project fulani, au zimeleta michongo gani pia kwenye kazi yako?
Hapana, naweza nikasema kwamba zile safari kwangu mimi zinanipa exposure, kwa sababu kama nilivyoongea awali kwamba sikuwahi kufikiria kama one day naweza nikafika Nigeria, sikuwahi kufikiria one day nitaweza kufika labda Kenya, sikuwahi kufikiria sijui nitafika Ghana, lakini nimefika na nimekutana na watu ambao bosi wangu anaenda kukutana nao. Umeona, kwa mfano kama tumetoka tunaenda kukutana, tunaenda na wapi Ghana, tunaenda kukutana na Wizkid. Kwa kwangu kwanza inaniongezea kitu, au sio? Leo hii kama videographer wa Burna Boy alikuwa amjui videographer wa Harmonize, kamjua, tumekutana. Kwa ile kwangu unajua ni kitu, unajua kinaongeza kitu, japo sio kitu mpaka ufanye kazi labda upate pesa. Ile nayo ni kitu unaongeza katika maisha yako. Leo hii kwamba unakaa Burna Boy anakaa anajua kwamba kuna mtu anaitwa Jabulant yuko sehemu fulani. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu. Unajua? Kwa hiyo naweza nikasema namshukuru pia Harmonize, au sio bwana? Kwa sababu kupitia yeye ndio leo hii nimekuwa hivi. Kuna baadhi ya watu wachache wananifahamu, wengine hawanifahamu. Leo hii napanda ndege, naenda sehemu fulani, nakutana na watu tofauti tofauti, naishi maisha tofauti ambayo nilikuwa naishi na zamani. Kwa hiyo bless up yani.